Habari za muda huu tena ndugu zangu, tunakutana wakati mwingine. Ninayo furaha kubwa kwamba namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuonana. Ninatumaini mnaendelea vizuri na niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyote ambao mnaendelea kuliweka taifa letu katika maombi. Msiache, ni muhimu sana hasa katika nyakati hizi na hata tutakapovuka katika nyakati nyingine, msiache kuendelea kumtanguliza Mungu mbele, ni muhimu sana. Leo mara ya kwanza nitoe pole, watu kadhaa wamepata msukosuko, ndio wamepata msukosuko kwa sababu ya maudhui ambayo mimi niliyasema, na mimi nilichosema, kama mlisikiliza vizuri, nilikuwa natoa indhari kwa maafisa wa itifaki katika idara yetu ya usalama wa taifa ambayo kimsingi inasimamia usalama wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nikasema mimi nimeona jambo ambalo kidogo sio zuri. Kuna heshima ya rais. Mimi mfano Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi nakwambia hivi kwa maana njema, nakwambia kwa maana njema, kwa sababu watu wengine ni waoga kweli, hawatakwambia ukweli kwa sababu wanaamini wewe una nguvu kubwa, na labda wakikwambia ukweli unaweza ukakasirika, na ukikasirika tu mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba hayo ni maelekezo, mtu linaweza likampata tatizo kubwa kabisa. Lakini ni vizuri tukakwambia ukweli ili tulinde na kutunza heshima yako, kwa sababu heshima yako wewe ndio taswira ya nchi yetu, ni heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukulinda, na tunasema tunakulinda, kukulinda kwa wivu mkubwa. Mimi nilisema, nilikuwa mimi niliyesema bana, mimi sasa hivi vile niko tu hapa kambini, natafuta sana taarifa, ndio. Kwa hiyo nikasema mimi nimeona mtandaoni kuna mtu mmoja bonge bonge hivi, bonge mchicha hivi, ameenda Ikulu, amekaa kizembe sana mbele ya rais wetu. Ile yule bwana alikuwa anamkosea heshima Mheshimiwa Rais. Mimi sikubali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anapiga piga picha kule ndani ya nyumba yetu Ikulu, anaposti mtandaoni. Mimi Mama Samia nimekuhudumia wewe kama msaidizi wako, nimehudumia Rais Magufuli, nimehudumia Rais Kikwete, ndio. Na nimeelewa utamaduni wa serikali kipindi cha Mzee Mkapa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni nje ya utamaduni na desturi za namna ambavyo Ikulu inatunzwa ili iweze kulinda heshima ya kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule bwana anaposti mapicha yale ambayo nilishindwa kuyaeleza, na hii nilikuwa nimetoa indhari, maana yake wale wanahusika wamtafute huyu bwana, kwa sababu anaonekana anafahamiana na Mheshimiwa Rais, wamtafute wamwambie, toa hayo mapicha mtandaoni, ni mapicha binafsi sana, hayalindi heshima ya Jamhuri ya Muungano. Lakini bahati mbaya nadhani, kwa sababu mimi nilikuwa nimesema, wanahabari wakabidi wachukue maneno yangu kisha waende kuunganisha huko mtandaoni, anachosema Polepole ni kweli au ni uongo. Ndio wakaenda kule wakayakutanisha yale mapicha. Sasa nimeambiwa hili jukwaa la Jamii Afrika au Jamii Forum almaarufu TCRA wamewafungia, pamoja na sababu nyingine ni kurusha maudhui yangu mimi nikisema mambo mawili: moja, kuhusu habari ya mapicha picha haya, halafu mbili ni kuhusu habari ya kifo cha Rais Magufuli na safari yake ya mwisho kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Sikiza niwaambie, ninyi watu wa TCRA mlitakiwa mshauriane ninyi wenyewe serikalini ndani, alafu haraka sana mngemwambia Wicknell atoe zile picha, umenielewa? Kisha mngewaambia Jamii Forum na nyinyi toeni, lakini mngemkanya na Wicknell kwa utaratibu rasmi wa serikali asirudie tena tabia hizi za hovyo ambazo unaweza kufanya sebuleni kwako, lakini sio kwenye Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo moja. Mbili, mnasema nini hizo habari hazijabalansiwa? Hazijabalansiwa. Okay. Wale wananisikiliza mimi nasema wameichukua kama habari, nimetoa hoja. Unajua njia ya pili hoja inapotolewa ni wale wanahusika kutoa majibu, watoe majibu, sio kwenda kumtisha mtu anayeuhabarisha umma kuhusu hoja. Tunakosea sana. Na mimi hapo zamani nimepata nafasi ya kuwa mtu wa kusema kwa niaba ya chama na mwenyekiti. Sikumzuia mtu kusema, sikumtisha mtu. Mtu aliposema na mimi nilikwenda nikajibu. Mtu alivyopotosha na mimi nilienda nikafafanua na kunyoosha maelezo. So rai yangu, toeni ufafanuzi kwa hoja ambazo zinaonekana zinapotoshwa na si vinginevyo. Sasa kitendo cha kwenda kuwafungia Jamii Forum siku 90, tuko katikati ya kampeni, si ndio hii mnaita udikteta? Si ndio hii mnaita unyanyasaji na kuvunja kwa haki za uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa kuweka maoni hadharani, na tuko katikati ya uchaguzi. Kungekuwa kuna consideration katikati ya uchaguzi, ni kipindi ambacho haki ya watu kupata taarifa inatakiwa iwe juu kabisa. Sasa angalia mlichofanya. Saa hizi mnalazimisha watu watumie vitendea kazi kupata mitandao ambayo mnafunga. That is not a smart move. Mnapanda mbegu mbaya kwenye nchi yetu. Toeni ufafanuzi, msilete ubabe. Lakini kama haitoshi, mnaenda pale Jamii Forums na magari kadhaa. Sio mbaya kupeleka barua moja, ingeweza kwenda hata boda au bajaji na mtu ana dispatch, kasaini wito, unaitwa. Sasa magari yamekwenda pale, halafu mnalazimisha kuingia ofisini, halafu haikuwa siku ya kazi, halafu mnalazimisha kuingia kwenye maofisi moja moja. Why? What were you trying to get? Unajua kuna kipindi wakati Magufuli ni rais, kuliwahi kutokea matukio ya watu kuvamia vyombo vya habari. Katika watu waliumia sana, rais mwenyewe na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ulisikitishwa, na si mara moja. Nyinyi mnajua labda kitu mara moja. Yako matukio mengi ambayo tuliwakemea viongozi waache kutenda matendo yanayoashiria ubabe kwa watu. Unajua, kwa sababu huwezi kufafanua kila kitu, lakini ukweli unabaki kwenye historia. Kwa mimi rai yangu, don't do this. Na nimesikia Arusha sijui kuna waandishi wa habari nao wamekamatwa kwa sababu ambazo pia yani ziko, tusifanye hivi. Mimi nazo taarifa za mitandao ya kijamii ambayo imepigwa marufuku, msije mkarusha habari kutoka kwa Polepole, sawa? Lakini mnataka kuachieve nini? Wengine mnaambia kuna na mnahonga watu kwamba usiporusha utapata hiki. Why? Na wale ndugu wananiambia bwana, nisiporusha nitapata hiki, na mimi huwa nawaambia chukua hiyo hela, kwa sababu kwa kweli chukua tu, kwa sababu ni ya walipa kodi, Maana ukikataa ndio wakubagaze. Sasa angalia Jamii Forum ana wafanyakazi sijui makumi, miezi mitatu sijui wataishije. Sasa hii inakuja kukutanisha na mama anasema yeye haongozi wanyonge. Mtu fulani kwenye ofisi binafsi pale ya rais anamkosea sana Mama Samia, anamchomekea maneno fulani ya uongo na maneno ya kuchukiza kwa watu. Kumbukeni, hata kama siungi mkono hii kampeni, siungi mkono huu uchaguzi kwa sababu umeshatindingani, lakini awe anasema maneno ya uhalisia. Wanyonge, Mwalimu Nyerere alitafuta na wenzake uhuru wa Tanganyika na baadaye akaunganisha Jamhuri ya Muungano na Mzee Karume mwaka 64 ili kuwatetea wanyonge na kuhakikisha wanapata haki zao. Wanyonge ni wakina nani? Wanyonge ni watu maskini. Wanyonge ni watu ambao haki zao serikali isipowalinda zinapotea. Wanyonge ni makundi ambayo yako pembezoni. Wanyonge ni kiuchumi ni wakulima ambao hawana uwezo wa kupata mbolea wanapohitaji wakati wote, ambao bado wanalima kwa kutegemea mvua, wakati tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria na tuna ziwa Nyasa na mito lukuki. Hao ni wanyonge. Wanyonge mama, wanyonge ni wamachinga. Hawa waliwafukuza hapa Mwenge, wakawapeleka kwenye kona ya kwenda Coca-Cola pale, halafu wakajenga soko likakamilika, hawakurudishwa ndani, wakawekwa mabwanyenye. Wale waliotolewa ni wanyonge wale mama. Yule aliyekuandikia hotuba amekukosea sana. Alafu unajua itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea, na imani ya CCM ibara ya 4 inasema binadamu wote ni sawa, huyu una nguvu au mnyonge. Sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni sawa. Ndio maana katiba inasema, ukisoma ibara ya 4 inasema mama, binadamu wote ni sawa, alikuwa anamaanisha wanyonge. Alafu kila mtu anastahili heshima. Mtu asiyekuwa na heshima mnyonge, hakuna mtu anamsikiliza, kwa sababu mara nyingi hana pesa, kula yake ni kwa siku siku. Alafu ndio inaingia pale ujamaa na kujitegemea. Ndio jamii, ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Mama, jamii ya watu walio sawa na huru. Kwenye jamii tukizungumzia usawa ni kati ya walio nacho na wasio nacho. Wasio nacho ndio wanyonge. Mama, wewe kwa asilimia kubwa ni rais wa wanyonge katika Tanzania. Lakini kuna huyu mtu anaandika hizi vitu vibaya, tutamtafuta, tutampata. Siku itakapofika naye anatakiwa achukuliwe hatua, anakupotosha. Sisi tunajivuna tuna nchi ya kijamaa kwa sababu inasema msingi wake ni kujitegemea. Tunaowapambania wajitegemee, sio mabwanyenye na matajiri. Tunaowapambania wajitegemee ni wanyonge, ili wawe independent, wajitegemee, wawe na uamuzi wa kuamua juu ya hatima ya maisha yao. Mama, wewe Mama Samia ni rais ambao wananchi wa Tanzania asilimia kubwa bado ni wanyonge. Nataka niiweke hiyo vizuri mama. Ehe, ndiyo ni muhimu sana. Alafu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, swala la kutetea haki za wanyonge is an ideological question.
Ni suala la kiitikadi. Ehe, unakumbuka mama, mimi nimehudumu kidogo chini yako kama katibu wa itikadi na uenezi na mwenye dhamana ya masuala ya kiitikadi. Chukua ushauri wangu, ndiyo, kutetea haki za wanyonge iko katika moyo wa msingi wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mama, hata katiba ya nchi inasema sisi ni wajamaa na itikadi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea, alafu tukaitafsiri. Alafu mama, wasikudanganyi kuhusu ujamaa, kwa sababu kuna siku moja kwenye mkutano mkuu wewe kusema ifike pale na sisi tutafakari. Ehe, sasa tusiende huko, hakuna cha kutafakari kwenye itikadi yetu, ni ujamaa na kujitegemea, na tumeutafsiri. Unajua kuna ule ujamaa wa asili, achana na ule wakina Marx, acha na ule. Baadaye nchi zilianza kutengeneza country specific context za itikadi, yani muktadha sawa wa kinchi kuhusu itikadi ya ujamaa. Ndio maana Mwalimu Nyerere akawa mfano namba moja ulimwenguni kuja na itikadi ya ujamaa wa Kiafrika, wanasema African Socialism. Na baadaye wa China wakaichukua ile wakasema sisi ni wajamaa lakini wenye haiba na tabia ya Kichina. Kiingereza wanasema socialism with Chinese characteristics, ujamaa wenye tabia na haiba ya Kichina. Hasa mle kwenye tabia na haiba ndio tunaweka vionjo na watu wa sekta binafsi wamo, ehe, lakini sekta binafsi isiyobagaza na kubananga watu. Ehe, umepata mama? Ndio. Na humu ndani tunaweka vyama vya ushirika, ehe, umeona wakulima, ehe, mle ndani ndio hizi zinaitwa haiba na tabia ambazo ni mahususi katika muktadha wa nchi husika. Mimi si unakumbuka mama, ulinipeleka kule Cuba? Ndio. Na wao ni wajamaa lakini wenye Cuban characteristics, na wanaitafsiri.